Tuzamie taarifa za michezo na ni kwamba hivi sasa tunaangazia ligi ya T20 ya shirikisho la cricket nchini itang'oa nanga mwezi Novemba jijini Nairobi. Michuano hii imevutia timu sita zikiwemo Nairobi Challengers, Simba Royals, Mombasa Wildebeests, Kisumu Tuskers, Rhino Hitters na Masai Mara Warriors. Msimu wa kwanza utakuwa wa siku 25 na vilabu vitajumuisha wachezaji wa nyumbani na wa kigeni. Ligi hii itapokea ufadhili wa shilingi milioni 260 kutoka kwa kampuni ya AOS Sports Tournament kutoka Dubai na India kwa miaka 5 ijayo. Mashindano haya yalizinduliwa siku ya Jumatano na baadhi ya magwiji wakongwe walizawadiwa shilingi 100,000 kila mmoja, wakiwemo Maurice Odumbe, Martin Suji, Maurice Ouma, Collins Obuya, David Obuya, Kenneth Obuya na Tony Suji.
The most important thing is to see what we can do for our youth, and that is the most important thing. For Cricket Kenya, all we're asking for is to support whichever differences we have. This is bigger than all of us.
CK T20 League is more than just a cricket tournament. It's a celebration of sports we love and testament to what can achieve through teamwork and determination.
If you look at the IPL, which has brought, I mean, the best of cricket in India, and if we can, yes, emulate that here, I'm sure, I mean, Kenya cricket will reach, I mean, the heights of 2003.
And as Nairobi County Government, we are also committed to supporting cricket alongside all other sports, because talent does not choose.